Watu wengi leo ni wenye kuipupia dunia, na wanachuoni wanasema pindipo Muislamu dunia anapoiharakia, basi dunia ndio ambapo inakukataa. Na pia yule ambaye dunia ataipuuza, ndiyo dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa umletea. Lakini kuna tafsiri hapa. Waweza ukawa muovu na dunia ukapewa kwako ikakunjuliwa, lakini hiyo si kheri, hiyo ni shari. Lakini pia dunia haweza ukaipuuza, Allah akakuletea katika njia ya kheri, kwa kuwa malengo yako si dunia, ni akhira. Allah anakupa msaada wake kwa ajili ya neema zake. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tupupie na malengo yetu, tujue sababu ya kuletwa hapa duniani ni malengo gani ambayo Muislamu unafikiria. Dunia hii Mtume ameisifu ni ya rangi ya kijani kibichi, tena yenye kuvutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu hii dunia akasema dunia ni ya rangi kibichi, tena ukiangalia inavutia mno, lakini kuweni makini na hiyo dunia. Na leo ukiangalia katika dunia, teknoloji kila kicha zinazidi kuwa juu, watu wanapumbazika katika dunia. Kila siku mambo yanakuwa mazuri, dunia inapambika kweli, inapambika kila kicha, mambo yanazidi. Leo ushangai mpaka leo kupika aweza mtu asipike jikoni, ikawa tu kuna kidude anaeka, maharage yanaiva, ubwabwa unaiva. Dunia hiyo, angalia dunia jinsi inavyokuwa tamu, lakini pamoja na kuwa tamu, usiwe ni mwenye kupambazika na dunia hii ukasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukasahau kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukasahau lengo ambalo umeumbiwa wewe Muislamu. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye dunia itakuwa akhera ndiyo chaguo lake, ndiyo hima yake, na dunia sio chaguo lake. Pamoja uko katika dunia, lakini akhera ndiyo hima yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu abdan, na Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja, qala Jibril, anamwambia Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala anamnadia Jibril, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala Jibril, inna Allah, hakika ya Allah, anasema Allah, inni uhibbu fulanan, hakika mimi nampenda fulani. Ewe Jibril, hakika mimi nampenda fulani, fa ahibbuhu, na wewe mpende huyo, mpende. Fayuhibbuhu Jibril alayhi salatu wassalam, anampenda na yeye. Wa idha ahabbahu nada, ay nada Jibrilun, na Jibril anapompenda mja huyo ambaye ameamrishwa na Allah ampende fulani huyo, na yeye Jibril ananadi ila almalai alula, katika wale malaika wa juu, anasema inna Allaha yuhibbu fulan, hakika ya Allah anampenda fulani, fa ahibbuhu, basi na nyinyi mpendeni. Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mimi na wewe leo ayuha almuslimun tuna mapenzi ya dhati kwa ajili ya dini yake Allah, kwa ajili ya kwenda kufaulu mbele ya Allah, basi tuweni ni wenye kupenda dini ya Allah na tujitioni katika kumpenda Allah. Tusi maisha ya dunia yasitufanye kumwelekeza Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake. Maisha ya dunia yasitufanye wewe ukachelewa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utampenda Allah, ukweli wa kumpenda Allah, anatia nafsi na anazitia nafsi, anazichagua na kuzitia nguvu. Awa hizi nafsi zinakuwa ni zenye kupenda wewe, na pia hata malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakupenda wewe ingali uko duniani. Ndugu yangu, ikiwa tutaona kheri, na hakuna asiyekataa kheri hiyo, ikiwa twataka kuvuna mapenzi ya Allah, Basi tujitoeni katika dini yake na tumwelekee Allah kwa ibada ili tukafaulu mbele ya Allah. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumeona mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye dunia ataifanya ni kama vile bahari ya kuvukia na akafanya matendo yake ya kheri ndiyo safina ya kuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja huyo ambaye atampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na mapenzi ya Allah hayaji bure bure, isipokuwa kwa yule ambaye atajifunga vizuri na akashikamana na haki na akamwogopa Allah na akasoma kitabu cha Allah na akajitolea katika dini, akasoma dini ya Allah, akajua lipi zuri lipi baya, huyo atavuna mapenzi ya Allah biidhni, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atavuna mapenzi ya Allah. Ikiwa kila mmoja atamani apendwe na Allah, kama tulivyoona Allah ananadi mpaka kwa malaika wake, wewe ingali duniani lakini wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo wanapendwa na watu wa duniani? Tena anapendwa na watu kutokana na maasi yake anayoyafanya, ikawa anaonyeshwa vidole, anapendwa mwanamuziki fulani kadha kadha, na anafurahi. Vipi wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Uzuri ulioje ikawa wewe ni mwenye kupendwa na Allah. Acha hao wapendwa na watu wa duniani, haina haja yoyote wala faida. Jitume wewe upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala ili ukapate saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat ad-dunya hammahu ja'ala Allahu faqarahu baina ainaihi, na yule ambaye itakuwa dunia yeye ndio matumaini yake, ndiyo hamu yake, anataka hapa duniani ndio aishi maisha mazuri, na akaisahau akhera yake, akaacha kusimamisha swala, akaacha kusaidia wanyonge, akaacha kujitoa kwenye dini, akaacha mpaka ndugu zake, huyu inakuwa ni wenye kumtenga, kwa sababu watakuwa wanazungumza kaka yetu kila muda yeye ni dunia yake tu, kwa sababu hii dunia ilivyokuwa tamu, itakapokuwa itakunjuliwa kwako mpaka familia yako, huenda ukapita miaka na mikaka wajui mzazi wako anaishi maisha gani, kwa sababu dunia imekukamata. Utojua hata dhiki za ndugu zako, kwa sababu ukipiga simu utaambiwa kuna shida fulani, kuwa utasaidia, kuwa wewe kila siku ni mtu wewe huna, kwa sababu dunia wewe ndio umeipa mbele. Ayuha nnasu ibadallah, yule ambaye dunia ataifanya ndiyo hamu yake, matumaini yake, Allah anampa ufukara wa macho, haoni yake, anakuwa yeye ni dunia dunia, hata yatiyaka alyaqin, mpaka mauti yatakufika yeye, waingizwa katika kaburi lako ni dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, halhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Enyi ambayo dunia imekushughulisheni, enyi ambayo mmepumbazwa na dunia, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, nyie mliopumbazika na dunia mpaka mtaingia makaburi. Nyie dunia imewabamba, imewashika, hamjui kunako kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hamuisomi dini ya Allah, hamusimamishi ibada mpaka mtatujia makaburini. Kisha hapo ndiyo mtajua sasa kama pera ndani lina zege au lina kokoto. Waliyadhu billah. Ayuha nnasu ibadallah, tujaliwe sisi himma zetu ni akhira ya Allah. Maisha ya dunia ni mafupi.
Man kanat dunya tadumu biwahidi laqanat rasulullahi mukhallada. Hii dunia ingekaa yadumu kwa mmoja wetu, basi ingedumu kwa Bwana Mtume. Hivi si Bwana Mtume ambaye alitajwa ni karne bora? Hivi si maswahaba ndiyo karne bora, karne ambayo imetajwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe ingali wako duniani, wakabashiriwa pepo ingali wako duniani. Si karne hii? Mbona leo hawapo? Wako wapi? Leo hii dunia ingekaa yadumu kwa mmoja wetu, basi kwa Bwana Mtume na maswahaba zake ridwanullahi alaihim ingedumu milele. Yuko wapi Bwana Mtume? Yuko wapi swahaba wake muaminifu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu? Yuko wapi Umar, Uthman, Ali na wengineo? Wako wapi? Hawa si ndio bora? Wamemwendea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukimalizia na dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiiomba sana. Chukua mafundisho wewe Muislamu upate kuongoka, na Allah tuhifadhi wote, kwani twahitajia kwake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma la taj'al dunya akbara hammina. Allah subhanahu wa ta'ala, usiijalie dunia ndiyo hitajio yetu, ndiyo mahitajio yetu. Bwana Mtume dunia aliikana, Bwana Mtume dunia aliikana, alidharau, alipuuza. Alikuwa Bwana Mtume anasema, Allah, usitujalie hii dunia ikawa ndio matarajio yetu na malengo yetu. Leo kuna watu wanatamani katika nchi yao ya amani hii Tanzania, anatamani na anafika wakati asema, leo ningekuwa mbwa kule Ulaya nikala maandazi mazuri na nyama za kuchoma. Hivi una akili wewe? Watamani kuwajibwa mbwa najis kwa sababu maisha yalikuwa mazuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia amesema vibaya, akasema, Mola wangu nijalie hii dunia isiwe ndiyo pupa yangu. Na akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala mablagha ilmina, na wala usijalie ndio ukomo wa elimu zetu, usitufanye ya Rabbi. Huyu ni Mtume Ibn Abdullah Abul Qasim anasema hivyo, wala usijalie elimu zetu ikawa ni kwa ajili ya dunia. Utamkuta mtu miaka mitatu, miaka minne anafunga, anachomekea viatu virefu, kila siku aenda kazini, hamna hata siku moja alioenda msikitini akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wazani utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anasema anaidharau ya dunia, bali anasema wala ila nar, wala Allah subhanahu wa ta'ala, wala ila nar masirana, na wala usijalie moto kuwa ndio mafikio yetu ya Rabbi. Allah, Mtume anasema na wala usijalie moto ndio mafikio yetu. Ewe Muislamu, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume anasema waja'alil janna, na ijalie pepo, waja'al jannata, na ijalie pepo hiya darana, ndiyo mafikio yetu ewe Mola wetu, ijalie pepo ndiyo nyumba yetu. Wa qararana, na ijalie hiyo pepo ndiyo makazi yetu. Angalia wewe unayependa kuwa mwenye kuipenda dunia. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia alizarau na akawa ni mwenye kuelekea akhera yake. Ewe Muislamu, hakuna ukamilifu mimi na wewe. Sisi twahitajia ndio tuombe sana kwa Mola wetu, tushikamane na dini yetu, tuwasomeshe wanetu na wake zetu, ili wapate kuwa ni saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe baba, utaendaulizwa mbele ya Allah. Kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho amechukua zamana ya kukichunga. Ikiwa mke wako aswali, ikiwa mtoto wako asomi dini, ikiwa mwenyewe uswali, tambua utenda mujibu Allah subhanahu wa ta'ala hayo maswali. Aqulu ma tasma'un. E Allah, tujalie ni wenye kusikiza maneno na kuwafanyia kazi. Aqimus sala.